الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Amma ba'du, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape mshikano mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wazae salama salimini, wamezoatana Mwenyezi Mungu awape kurejeana, wamezoteta Mwenyezi Mungu awape kupatana, waliokuwa mbali na dini kama hili Mwenyezi Mungu aziongoze nyoyo zao waongoke kwa uongofu wa Uislamu, na sisi wenye tumeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitupe mitihani katika dini yetu, wala atuhuishe hali kuwa ni Waislamu, na atufishe hali ya kuwa ni waumini, na atufishe hali ya kuwa ni waumini, na atufufue hali chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Hadithi yetu ya leo, hadithi ya 23 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawi, yazungumzia hivi: An Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tuhuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an au tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka. Kullu an-nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Rawahu Muslim. Hadithi inayoelezea masala ya shu'abil iman, kono za imani. Kono ni zile branch. Imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia al-imanu, imani ni kono 70, yani ni branch 70. Ya juu ni kusema la ilaha illallah, ya chini imatatul adha ani tariqi, kuondosha udhia, uchafu njiani. Na hapa utapata ikiwa kuondosha uchafu njiani ni katika imani, je, kutia uchafu njiani? Na uchafu, kuna uchafu wa kutupa taka, huu ni uchafu sahali, na usipokanyaga taka zitokudhuru, na hata ukikanyaga utajisafisha. Lakini kuna uchafu wa kukukosesha thawabu, huu ndio uchafu mbaya. Leo mwanadamu hujifanya na imani na wewe, akikuona umechomeka na moto uko tayari kuja kukuzima, atakimbilia afanye kila aina, lakini kumbe yeye ndio kusababisha wewe kukuchoma kesho akhira. Yeye hapa hufanya ana imani sana. Ona wewe, mtu hapa achukue mafuta na kujichoma watu wote, usijichome bwana. Lakini mtu yule yule akifanya makosa mbele ya watu hawaoni kwamba yuwajichoma, wao wana mfanya makosa tembea tu huku tu, na pengine sema angalia, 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 angalia wanawake. Wewe umeona na wewe mwenyewe waonesha na watu, angalia kitu hicho.
Umeona ganda la embe ukaliondosha, umeona miba ukauondosha, umeona kibao kina na msumari kijaga mdunga mtu. Hii sahali, lakini uchafu mbaya ni uchafu wa maasi, wa kumkosea Mwenyezi Mungu. Wama aktharuha, uchafu umeenea mabarabarani. Angalia haya advertisement tu ya madada zetu, tena walipe na senti kupata madhambi, maana lile bango lile kulieka kuna na senti ulipe, yaani wewe ufanya maasi na senti. Hii jeuri kubwa hii, subhanallah. Na yako mashirika na kampuni za Kiislamu zikafanya advertisement zisongilika akilini. Safari moja nakumbuka nilimwambia mtu, nikamwambia kwani huu unga sima ukafanywa advertisement hivi, zijana soma Qurani upija sima, itakuwa haikuwa mpaka umwetee watu uteza boli, watu kimbia mbio. Yani haiwezekani advertisement ya unga sima watu kwamba nini, haiwezekani kwa sababu itamaanisha mkila sima mtasoma Qurani na yeye hataki. Watu watanunua, kumbe ni sima kufanya usome Qurani. Lakini sasa na wewe ukituwekea waendaji mbio, umetuambia sisi usile sima, ukaendelea sima utakwenda mbio kama farasi wa kijini. Subhanallah. Mimi unaenda siku zote zile dawa za mswaki, atie mwanamke Ismaili achumbishe na dawa mswaki, maana yake na wewe ukimpiga dawa na ile kama dawa ile, na wewe meno yako yatakuwa ya kike. Kwa nini wasituwekee sisi wanaume mpaka wawekwe wanawake? Au sabuni mwanamke ameishika, ukioga na wewe utanuka harufu ya kike. Machafu ndiani jamani, ni kitu kibaya sana, na Waislamu tumekithirisha machafu, hatuogopi kueneza machafu, haswa wanawake, haswa wanawake. Na ndio ona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwekea wale wanawake wanaotembea wanaokwenda kuswali msikitini, akawaambia alaikunna bihafati tariq, jilazimisheni mutembee penuni, sio kwenye penu. Penu ni pambizoni mwa ukuta, yani mwanamke atakaye akitembea atembee kwenye karibu na ukuta. Lakini leo mwanamke usipompisha barabarani atakutenga bwana. Piga kikumbo nani kumbe mwanamke. Zamani kule kwetu angu kulikuwa kuna usitambui na barabarani. Usitambui hutembea wanawake tu, ni ndia ya kutembea wanawake. Mpaka mtu kumwambia nenda huko huko utavunjwa udhu, maana hiyo barabara ya wanawake tu. Lakini leo khalas, mambo yamekuwa hisi mbisi, tutu kwa ufu. Wewe ukikimbia huku kwamba utakutana na wanawake, hiyo barabara kubwa ndio wanawake waipendao wao. Mimi nakumbuka nami ni kijana, lile kawanda la riadha pale ilikuwa hakupiti mwanamke ila usiku usiku, kwa sababu aona hataonekana. Lakini mtana, yani mwanamke apite kwenye ground namna hiyo ni ararue mwanzo mpaka mwisho, walikuwa wana haya sana. Lakini leo mwanamke hutoka haswa kwa kukusudia nenda mahala kuna wanaume. Subhanallah. Hii hadithi niliyoisoma Mtume swalla sallam akatwambiaje mwishowe? Wal hayau shu'batun min al-iman. Moja katika branchi kubwa ya imani ni kuwa na haya. Ukiwa na haya ni alama wewe unayo branchi ya imani. Kwa hiyo imani grade ya juu ni kusema la ilaha illallah. Grade ya chini kabisa ni kuondosha uchafu njiani, na maana twahimizwa tuondoshe uchafu ndani ya mabarabara. Lakini wal hayau shu'batun min al-iman, haya ni moja ya kuona ya kuweza yatuonesha sisi kwamba ni moja katika kono, yani katika branch za imani. Na hii haya ndio imeondoka sana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisifiwa kwamba alikuwa ana haya kushinda msichana fi khidriha, msichana huyo sio huyu. Manake wasichana sasa afadhali walioolewa wana haya, baadhi yao, baadhi ya wasichana sasa hawana kukosa haya, afadhali mama zao wana haya, wao hawana haya. Hasa wanawake, haya ndio sifa kubwa sana. Lakini leo miskini, masikitiko, wanawake wametolewa haya.
Ukimsikia mtu upiga nduru, huzungumza, watakiwa wanawake wapewe uhuru. Hawatafuti uhuru wa wanawake wawe huru, utafuta uhuru wa kuweza kuwafikia wanawake. Kwa ile Uislamu uliwapa uhuru zamani, kwa sababu wanawake wakirithiwa hawarithiwi tena, wanawake walikizikwa hawazikwi tena. Wanawake, hakuna dini iliyoweza kuja kuwapa haki kama Uislamu. Lakini leo kumetoka chama cha kutetea haki za wanawake. Hizo ni zama za kuwauza wanawake, sio kuwatetea haki za wanawake. Mwanamke alidhulumiwa kwa lipi? Na sisi hapa kwetu tukaja wakasema na wao wataka kupigania haki kama wanaume, lakini haki hizo ni za kwenye viti tu. Huwasikii kupigania kwamba na wao wataka wawe mataniboi waangate, wawe wagema wapande minazi, wawe wavuvi waende baharini. Hujawahi kusikia kuna jahazi ya wanawake enda baharini kuvua. Kazi hizo hawazitaki wao, ni kazi za vitini tu ndo wataka na wao wawe kama sisi. Lakini kazi ya kuwa na wao watapanda minazi kama sisi, tuangukao tukavute kazi uno na wao waanguke wavutike zifua, hawataki. Kazi za kuangata masimiti, kuteremsha pandisha magunia hawataki. Wao wataka zile kazi za ubosi ubosi na ushirikiane na wao ndio sawa sawa. Wameanza women rep, sijui women rap, huyo atarapiwa basi, wayao wayao wayao, mwanamke wewe. Basi ndio uhuru wa kuweza kumfikia. Ilikuwa ni tabu kumfikia mwanamke, lakini hebu tuangalieni uhuru huu wakati wa kupigania uhuru wa mwanamke. Nena ninyi wenyewe wale walioko kwenye age yangu tu waona tulipokuwa sisi vijana namna gani ilikuwa mtu mpaka asikili yako anenea na mwanamke ni tabu. Kwa sababu gani? Sababu pale walipokuwa wakiona wanawake hawako huru, na kweli walikuwa hawako huru kuwafikia. Na sasa wanawake wasemao wako huru chap chap, wewe ukiingia online tu tayari hai hai, ingawa kuwa na tayari tangu mara ukwambia sina bando mwambia Mungu atakuetea. Maana huwa hawachelewi. Pole dia, tena kuita dia daina hamu ya Yohana. Sina bando dia, inshallah dia Mungu atakuetea. Wallahi ya mambo ya kusikitisha, mambo ya kuhuzunisha. Kwa hiyo katika maelezo ya hii hadithi ndio tunapata hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi kama hii ambayo ina maelezo mapana sana, marefu sana. Hadithi imeanza kuelezea kitu ambacho kwamba ni muhimu sana. Wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe tunaweza tukazungumza kitu pengine kile cha very important tukakiweka kati au mwisho. Ukimwambia kwa hiyo hii si muhimu, pia hiyo ndio muhimu sana, mbona basi kusema mwanzo? Nakosea, nasahau, naghafilika. Lakini kwa Mtume hakuna hayo, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakitangulizwi kitu ila kina umuhimu wake na hakicheleweshi kitu ila kuna hikma yake. Sasa hapa mwanzo wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea at-tahuru, at-tuhuru shatrul iman, tahara. Kuna tahara, kuna tihara, kuna tuhara, vitu vitatu. Kuna tahara, at-tahara, at-tihara, at-tuhara. Kujisafisha, tuhuru. Kile kitendo cha kujisafisha ndio inaitwa tuhuru. Kile kitendo, kule kutahirika ndio inaitwa tahara. Fulani tahara, manake amesha tahirishwa, amekuwa. Kuna tihara ni kile cha kusafishia ndio huitwa tihara. Yale maji uliyotawadhia ukimaliza kutawadha yale huitwa tihara. Yale maji uliyoogea ukimaliza kuogea yale ndio huitwa tihara. Sasa Mtume swalla sallam asema at-tuhur, kujisafisha, shatrul iman, ni nusu ya imani. Siku zote ukiambiwa nusu, Kwamba kumebakia nusu ya pili. Sasa nusu ya pili ni ipi? Kabla sijakuelezea nusu ya pili nini maksudio ya kujitahirisha, wanazuoni wamekhtalifiana. Je, ni kutahirisha huku kutia udhu? Ni kujitahirisha kuoga janaba? Au kuna tahara nyingine yatakiwa? Yote mawili, lakini la pili ndio muhimu zaidi. Wajua dini imekuja na mambo mawili ya msingi, tahlia na tahlia. Jisafishe ndo ujipambe. Wewe atakapokuja mtoto wako, bali tie mafuta, toka kuteza mzima vumbi mzima jasho, utamtia perfume? Utamwambia mwanzo kafanya nini? Kaoge. Maana mwanzo jisafishe, kisha ndo kikupambe. Hii yaitwa kujisafisha ni tahlia, kujipamba ni tahlia. Ni mfano mtu amekuja akwambie, bwana, na asali ni safi kutoka Yemen, yatoka Doha hii, nipe chombo kuntilie. Ngoja leta ile bakuli, lina uchafu. Haya, utatia nawe, nani atatambua kama nazi? Itafunikwa. Taipoteza asali yote. Bafi ili bakuli lote harufu ya samaki, mtilie na asali, hutokubali. Sababu gani? Mwanzo lazima safishe. Kwa hiyo na wewe huwezi kupata zile nurania zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujasafisha moyo wako. Moyo ndio mahala panaposhuka sakina. Ndio ukaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alielezea fa anzala Allahu sakinatahu ala qulubihim, ule utulivu huteremka kwenye nini? Moyo. Lakini sasa moyo ukiwa mchafu hakuwezi kuteremka kitu. Moyo ukiwa mchafu hauwezi kuteremka kitu. Ikiwa wewe huwezi kuweka kitu cha thamani kwenye chombo kichafu, Mungu atatia vitu vyake kwenye moyo wako mchafu? Takuwa si Mungu. Ikiwa wewe wajihesabu una akili, yani mtu akakwambia bwana, na maembe haya, sina mfuko, ule mfuko utiwa taka zimwage utilie maembe, utakubali? Si maembe utakwenda kuyaosha, tia, unaona mfuko wa taka, tena taka zenyewe ni Pampers, ni zile za Always. Utakubali? Utakubali? Hata mayai. Mayai si kwani huliwa gani ile mayai? Hata nikupe cha mwisho nazi. Hii mfuko ukimwaya ndani kutoka mapampas na ma Always, utakubali utie nazi ndani? Nazi. Sema hazitofaa, hatuzitaki. Kwa nini? Kwa sababu wajua ule mfuko umebeba nini? Uchafu. Ukiona wewe waswali, wafunga, wasoma Qur'ani, lakini hujapata ile test. Kujisafisha ni nusu ya imani, yani kule kujitakasa ndio nusu ya imani, kujipamba ni nusu ya pili. Kwa hiyo mwanzo jitakasa. Tujitakase na mambo gani? Hikdi, chuki, baghadha, ugomvi, shahana, utesi. Hivi ndio vitu watu watakiwa wajisafishe nazo. Tena angalia haswa hasad na baghadha ni kitu kibaya sana. Chuki na ugomvi ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, qad dabba alaykum da'ul umami man qablakum, imetambaa kwenu nyinyi maradhi yao ya wale umma waliotangulia, alhasadu walbaghdha, hasadi na baghdha, kuchukiana. La Hiyo ni ya kunyoa, yani hizo ni zenye kunyoa hizo, hasad na chuki. La aqulu annaha tahliqu sha'r, sisemi hunyoa nywele ikakuweka kipara, ingekuwa hakuna haja kwenda kwa vinyozi. Kina Mwinyi wangeruka patupu, manake mtu angekuwa na hasadi basi kuna haja ya kinyozi. Bal tahliqu din, hunyoa dini, haipunguzi, hunyoa. Unajua maana kunyoa? Kwa sababu zama za Mtume ilikuwa hakuna kukata mapanki, ima weke zote au nyoa zote. Fanya kama kile kisa cha Juha. Juha alikuwa na jino umuuma, akaenda kwa daktari wa meno akamuuliza kutoa jino bei gani? Daktari akamwambia tuna ofa siku hizi, jino moja shilingi 20 na meno yote shilingi 20. Juha akaona ofa ile, akamwambia toa yote. Akaenda nyumbani mwambia mke wake, leo nitapata ofa, hana meno. Akamwambia kazengee kibogo ya mwendani wako muoe. Sasa ima nyoa zote au wacha zote, na hii ndio sunna. Sunna ni kunyoa namna hii zote au hata zote, lakini hata kule kutoa kaza, Mwenyezi Mungu atakwambia wayukrahu alqaza, kukata vipanja, yani kunyoa baadhi ukaacha, hata kutoa skin ile pia ni karaha. Na siku hizi wanaume wamekuwa kama wanawake, na sisi hutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejalia hii season hizi nywele za skin hizi, sawa. Sasa wanawake si kawaida yao ni face, baby face, sio mwaita baby face, vijiso vya kike siku zote kwa vijidogodogo. Ukimwona mwanamke ana uso kama saa ya ukuta, ile matokeo. Lakini mara nyingi wanawake huwa ni baby face. Sasa vile kijiuso kijidogodogo huenda akanywa hii, at least ule uso ukapata kufanya nini? Ukapata kuufesi, ukauona. Ewe wametukua wanaume, wamekuwa wao sasa. Hewe dume juso utafikiri zile saa za zamani uteo, unajua ule uteo. Enda ukakata na hiyo ukawa kitanga. Unajua kitanga? Kuna uteo na kitanga. Kama huyui kitanga basi ni uso wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maradhi haya mawili, chuki na hasadi, tahliku din, hunyoa dini. Maanake wewe uyafanyayo katika dini, wallahi mwenye chuki, mwenye ugomvi, na ende akae kwenye vikao vya dhikri atakavyokaa, utakwenda patupu. Nenda kwenye vikao vya maulidi utakavyokaa, utanyoa patupu. Nenda tablighi utakavyokwenda patupu. Toa darasa utakavyotoa darasa patupu. Chochote ukitakachokukifanya cha kheri, ikiwa hakikurudishi na mwendani wako, bado wewe waishi na chuki, hakuna maana ya kufanya, hakuna natija ya kufanya. Jiulize wewe, darasa lako la kurudisha watu, laepua watu? Jiulize wewe, hutuba zako za waweka watu karibu, za watenganisha watu? Jiulize wewe, mihadhara yako yaweka watu karibu au yawaweka watu mbalimbali? Qaribu wasadidu. Mtume swalla sallam asema qaribu, kurubieneni au kurubishaneni. Na katika baadhi ya athari asema ahabbu nnasi ila Allah man habbaba nnasa ila rabbih, apendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule anayependekeza watu wampende Mola wake. Na hakuna mapenzi ya Mola ya kutukiana. Haya hatuyajui katika Uislamu mapenzi ya kutukiana. Mapenzi ya watu kuchukiana hayo hayakuja na Uislamu. Uislamu haukuja tuchukiane, Uislamu umekuja tupendane, tusameheane, tushirikiane, tupeane nafasi. Lakini kutukiana, kukatana hakuna, haujaja Uislamu huo. Na leo masikitiko makubwa sana, utakuta viongozi badala ya kuamrisha watu tazkia kwamba wajitakase na maradhi ya chuki, maradhi ya kujiona, maradhi ya kukatana, maradhi ya kuchukiana, maradhi ya kuteta, wao ndio huamrisha watu ule hafai, ule kadhaa, ule.
Kitambo Mtume swalla sallam alisema la tajlisu ila kulli alim, musikae kwa kila alim mwanachuoni, illa alima yad'ukum min khamsin ila khamsin, ila ikiwa mwanachuoni atawalingania nyinyi mushike mambo matano, muache mambo matano. Jambo la kwanza akalitaja min alkibri ila tawadhu, muache kibri, muwe na tawadhu. Kila mmoja ajione yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mnyonge zaidi, kila mmoja ajione yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mkosefu zaidi, kila mmoja ajione yeye kwa Mwenyezi Mungu hajawa kitu chochote, kila mmoja ajione yeye kwa Mwenyezi Mungu ni mkosefu zaidi, kila mmoja ajione yeye kwa Mwenyezi Mungu atarajia rahma zaidi. Wa min albaghdai, na mwanachuoni anaowaita kuondoka katika chuki, ila taaluf, kushikana, kupendana, kushikana badala ya kukatana. Yoyote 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 anayekuhimiza kuteta hafai. Yoyote anayekuhimiza kukatana hafai. Yoyote anakuhimiza kutukiana hafai. Tukia mabaya, usimtukie anayefanya mabaya. Hii ni tofauti, kuna tofauti kubwa. Tukia mabaya, usimtukie anayefanya, sababu tatizo si yeye, tatizo ni yale mabaya anayo yafanya. Hata yule ambaye si Muislamu, mimi na wewe tumuita pengine kafiri, tutukie ule ukafiri wake, tusimtukie yeye, kwa sababu tatizo ni ule ukafiri wake. Hata yule mushrik, tatizo ni ule ushirikina wake, si yeye. Leo akisha kusema ashhadu an la ilaha illallah, hakuna tatizo. Ilikuwa tatizo ni ule ushirikina wake. Hata yule mchawi, tatizo ni ule uchawi wake, si yeye. Si yeye ndo afanyao. Mimi sichukii yeye kama dhati yake, mimi nachukia yeye kama kosa lake. Mimi na yeye hatuna vita. Hata yule anayefanya maasi ya aina gani, chukia maasi, ikrahil maasi wala takrahil asi. Ni kama daktari, ule daktari mwenye udaktari, ule daktari tabibu mwenye roho ya utabibu, yuamchukia mgonjwa, yuchukia magonjwa. Ni mgonjwa, nenda zako, mimi sipendi magonjwa, simpendi mgonjwa. Sababu tatizo si yeye, tatizo ni ule ugonjwa, tatizo ni ile corona, sio mwenye corona. Kini na corona, mbali mbali, taratibu. Tatizo ni ile corona alonayo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhimizana ni namna gani tutaweza kuwaambia watu wajisafishe, at-tahur, kujitakasa, tazkia. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea kuhusu mtume alikwambia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndiye alotumiliza kwa wale watu umma ambao kwamba ni ummiyin, si wasomi. Rasula, kutumiliza mtume. Kazi ya huyu mtume yatlu alaihim ayatihi, huwasomesha, huwasomea Qur'ani. Lakini sasa humsomea Qur'ani kwa lengo gani? Kwa maksudi gani? Kazi yake wayuzakihim, huwatakasa, huwafanyia tazkia, kutufanyia tazkia. Mitume kitu cha kwanza ametumilizwa kwetu sisi atufanyie tazkia, kutusafisha na maradhi, kabla ya kutupamba na tabia, kabla ya kutupamba na tabia, mwanzo atusafishe. Wewe hata apambao bibi harusi humpambe na kaoge au uoga ndo ukampamba, utampamba akaoge au utaoga ndo mpambe? Tunene sisi mabwana harusi, mwanzo utaoga au sio? Kisha ndo ujipambe. Mwanzo utakwenda kwa kinyozi. Kuna mtu anaenda kwa kuoga, akaenda kwa kinyozi, aenda kwa kinyozi kisha ndo akaenda kufanya nini? Mke wangu hapa sioge kabisa, nitakwenda kuitia nywele. Ingawa hizi nywele za siku hizi zimekuwa kuogeshwa huko huko. Vinyozi nao wamekuwa kazi sasa. Ukienda kinyozi wewe utaogwa, utaoshwa, utakatwa, utatiwa na haula wala.
Wengine wanaume ufanyiwa, wallahi ukuta tu umeliketizini usuguliwa uso na ng'ara, ng'ara kwa imani, ng'ara kwa ibada, ng'ara kwa taa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wayuzakihim, huyu mtume kazi yao kuwafanyia tazkia, tathhir, kuwatakasa na mabaya ya nyoyo, maradhi ya moyo, na si maradhi ya moyo ya kutoka moyo kutoka tundu. Fadhali utoke matundu 100 kuliko moyo wako hauna tundu, lakini kwa Mwenyezi Mungu haufai. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Natija, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Subhanallah, makosa ya nyoyo ni mabaya sana. Mtume swalla sallam atuambia, idha adhnaba al-abdu dhanban nukita fi qalbihi nuktatan sauda, mja anapofanya dhambi ule moyo wake hutiwa doti, yani ile karatasi nyeupe ukatia alama leo, tia alama, ukachukua kalamu nyeusi, tia alama, mwisho ile karatasi itakuwa tena nyeupe. Sasa kuna raba hufuta kalamu za wino, kuna raba nyingine hazifuti, mwambia sio hiyo. Sasa dhambi nyingine wewe usahau, ukaeka raba ya kufuta, istighfari, tauba nasuha, ukarudi kwa Mola wako. Kama dhulma, wewe uketi shika tasbih umemdhulumu mtu, kiwanda uketio cha watu, astaghfirullah astaghfirullah, kazi ya bure. Shika tasbih mikono miwili, shika na kwa miguu, ufute, mregeshe mwenyewe kiwanda chake, mpe mwenyewe mirathi yake, wape mayatima haki yao, mpe mke mtalaka wako mahari yake. Lakini wewe uketi astaghfirullah astaghfirullah, haitofuta. Ndio hiyo ni raba, sio kuna ile kufutia raba, sio ni raba, lakini ya kufutia penseli. Na wewe karatasi yako umeandika na kalamu ya wino, sengea raba ya wino. Raba ya wino nini? Mregeshe mwenyewe haki yake. Wewe itukanie watu kisha astaghfirullah, nenda kumwambia bwana nisamehe bwana, mimi nilikukosea. Hasana Mungu akusamehe, lakini umemkosea, umemvutia heshima kwa wangapi? Leo ni wangapi wameatana kwa tiotio za watu tu. Mwambie mume wako nasikia ana mke wa siri pale Mombasa, weka alamu tu hapo ndo akatana, kisha pole, si kweli, mimi nilisikia rumors tu, watu washaatana. Utakwenda kunena nini kwa Mungu wewe? Utakwenda kusema nini kwa Mungu? Wewe utakwenda kumwambia haya, wewe na makubwa zaidi, nasikia mume wako ana tabia mbaya, atembea na wanaume. He, wewe mchi Mungu wewe. Mfuate yule mwanamume mwambie, bwana, tabia hiyo si nzuri, hiyo haifai, jambo hilo ni makosa. Moyo kwa moyo kwenda kumwambia mke wake, haula wala quwwata illa billah. Tusimtaje, mimi wa kwanza nitakayekutaja ni wewe. Hiyo ndio dawa. Umemsikia na nasikia tu watu wakisema nani, kwani kuna habari za majini? Manake majini ndio wasemao inna sami'na qur'anan ajaba, tumesikia tu, hatujui hata neno lilosoma, yahdi ila rushdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahada. Hilo mambo ya kimajini. Wewe angalia ile sukuli ukisoma utasikia kusikia sikia tu. Wa annahu kana rijal, walikuwa kina nani? Rijalu, watu tu. Lakini binadamu ndio Mwenyezi Mungu akatwambiaje? In jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akikuletea mtu habari muulize, umemsikia nani? Niambie walikuelezea. Ah, wallahi mimi nakwambia, ukiwa utaniamini, si mimi kwa nitakuamini, ni Mungu ameniambia ukiletewa habari nitake tathabut. Fatabayanu, kwa sababu gani? Antusibu qauman bijahala, msije mkawa wajinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kisha kama najuta. Na Waswahili kwambia majuto mjukuu ni mjukuu ya tena. Ulisikia na Mungu akwambia usisikize, taka uhakika, leta ushahidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kazi ya mtume wayuzakihim, ya pili wayuallimuhum Baadaye ndio taalimu. Kwa hiyo shekhe yoyote yatakiwa kabla hujawafundisha watu kitu chochote, hakikisha mwanzo nyoyo zao zimekuwa safi, nyoyo zao zimekuwa tahara, waapendelea kila mtu jambo la kheri, hana chuki, hana husda. Kuna watu hawafai, ye kila akiona cha fulani kile, upata wao tu, kwani amepata bila kutaka Mungu? Mwambie ya Rabbi, kama ulivyompa yeye nipe na mimi, kazi rahisi na makubwa zaidi, ya Rabbi, kama ulivyompa yeye mbarikie na mimi nipe, hutokosa kitu. Lakini yeye upata wao tu, wayayua na mengine wale wapata wao, si kila uonao wafaa vizuri wala vizuri kwamba maisha yao ni mazuri. Wengine lau kaiwa namna maradhi walionayo, sukari pako, presha pako, cholesterol pako, kila kitu, akwambia ndio tubadilishane, utakubali? Akupe hayo na akupe na haya magari, wataka? Shukuru. Wewe pengine wewe mashallah, majiwe ukichemshiwa utayari. Maana kuna watu alhamdulillah hawana miko, hawali sumu tu, sumu peke yake ndio miko yake. Aeke watu twende, hata chakula kijui nini hichi ndio washakiota, hata jina hajapewa tena tamu. Alhamdulillah, shukuru. Angalia jamanini, hii hadithi wallahi, lao maskini watahifadhi hadithi, hatutomlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mtume atuambia, man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Ya salam. Man asbaha, yoyote atakayekupambaukiwa, aminan fi sirbihi, aweza kwenda kokote atakapo, haogopi chochote. Wewe wajua wale viongozi wale waonao hawa viongozi hawawezi kutoka bila bodyguard, hata kwenda msikitini mpaka andamwe. Wewe ndio wapi wewe? Si msikitini wenda kufanya nini? Kuswali. Wewe si kiongozi wapendwa, si watu wamekutaua, nenda ila msikitini wili. Sasa Mtume atuambia mwenye kupambaukiwa, amina fi sirbi, yani kwenye barabara yake kumeaminika, aweza kwenda atakapo. Wewe maskini ni hiyo kafu tumewekewa, lao sio ungekutoka ukahuraga. Kwani wewe angalia usiku wa rangao sisi tu wala laho matajiri thubutu hucha na wakiranga kwenye magari wameafinika, na pengine plate number hazijulikani za sirisiri, hofu na nyingine nyuma limwendeme, nyingine mbele limwendeme, lakini wewe labda kitu kikubwa ulionacho kitambulisho, wewe humcha polisi, lakini mwingine yoyote humchi ule hati polisi hucha watu kama yeye. Sasa Mtume atuambia mwenye kupambaukiwa, yani asubuhi ikakutokea, amina fi sirri muafa fi jasadihi, huna maradhi, mwili wako mzima hushtaki lolote, bali huuliza nitakula nini? Ambazi amri ziwili hazinitoshi mimi taka ala kula kula. Muafa fi jasadihi, ehe, ana nini huyo? Indahu qutu yaumi, una chakula chako tu cha leo basi, hakuna na indahu qutu shahri, una chakula chako cha leo tu. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama amepewa mbuzi na kwato zake, yani umepewa ulimwengu mzima, umepewa wewe. Subhanallah, ulimwengu mzima, chakula hiyo tu, kesho hujui utakula wapi. Shukuru, waambiwa wewe ndio uko kwenye neema kubwa. Kuna watu wakiinuka lazima mwanzo wale dawa kabla hayali. Wewe utakula huli dawa mwanzo wala huli dawa mwisho, tena kumaliza nimeshiba sana leo, hata alhamdulillah unene. Na ukipiga bismillah si sunna, kwamba chakula pengine kishibe. Kuna wengine wapiga bismillah ni sunna, ela piga bismillah angalau ushibe. Manake lao ungekuwa mwingi hangepiga bismillah, lakini ile bismillah Wengine mpaka aangalie mimi nazime simu, sijaingia mali zangu simu ikiingia pia hutetema. Wallahi, saa ingine sisi tuko kwenye neema lakini hatuitambui ile neema. Kwa hiyo usiwe na hasad, usiwe na hasad. Hasad ni kumtamania mwenzako kile alonacho akikose, au kumtamania mwenzako apate mabaya. Unaenda mpa ya kumpa, amekufanya nini? Basi kuwa na mazuri. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Kwa nini? Bali yahsuduna, maanake kazi yao ni kuhusudu watu. Mungu amempa wewe takiani. Wajua duniani chochote unachopewa umepewa kwa ajili ya test. Wewe maskini wafanyiwa test kwa umaskini wako. Wajua ni wengi hapa, ima wamesoma skuli au madrasa, kweli si kweli? Hata kama chuoni, lakini alisoma. Kawaida maisha ya duniani ni kama university. Si ukiingia, si mimi sijui hiyo university wako hapa wanasoma. Ukisoma university, si kuna masomo utachagua, yale usiochagua utafanywa mtihani, yale umechagua mwenyewe ndio utafanywa mtihani. Sasa hapa duniani huchagui maskini wala utajiri, lakini si alokupa Mungu hukufanyia testi katika lile lile alokupa. Hakuna maskini atakwenda kuhesabiwa, atakwenda kufanywa hesabu ya utajiri. Kinyume iko yuko tajiri ameishi maskini na mtihani wake kwa kitajiri. Yeye mwenyewe maskini bakhili. Bakhili ni mtu ameishi kimaskini, lakini testi yafanyiwa ya nini? Ya utajiri. Maskini kula yeye kwa kila kwa mama ntilia, na alikuwa aweza kula mahoteli sawa, kuvaa za kongowea na alikuwa aweza kuvaa za kisawasawa, ziatu pita zikimkatikia, na hisabu atakwenda kuhesabiwa matajiri huu peke yake peke yake. Lakini kila mmoja atafanya ana mtihani wa lile aliyoko. We nani tajiri, mtihani wako wa kitajiri. We nani maskini, mtihani wako wa kiumaskini. We mgonjwa, wafanywa testi katika ule ule ugonjwa. We una afia, testi yako itafanywa katika afia. Kila mmoja anapewa mtihani kwa lile somo ambalo kwamba Mungu amekupa. We shekhe, kiushekhe. We baba, testi ya kama baba. We mume, testi kama ya mume. We mke, testi. Kila mmoja. Hakuna kitu tulopewa hapa, tumepewa ni kwamba ni ata, ni ibtila. Chochote tulopewa, tumepewa ni ibtila, kufanyiwa test, kufanyiwa mitihani. Dunia akhira kule ndio ukipewa wapewa sasa ndio ni ata, malipo sasa. Lakini hapa hakuna kitu tuliopewa tukapewa kwamba ni opportunity. Umepewa ni test. Utafanyiwa mtihani vipi? Utashukuru, utatekeleza itakiwavyo. Kwa hiyo wewe usimhusudu mtu kwamba yeye amepewa kadhaa kadhaa. Wewe angalia wewe umepewa nini, umetekeleza haki yake, umefanya litakiwalo, basi hilo ndio juu lako. Lakini kuna watu miskini, yeye kila siku kuzunguka kuangalia huyo ana nini, huyo ana nini, huyo afanyiwa nini, huyo amepata nini, mbona mimi sipati, mbona mimi mitihani tu, mbona ni ile mitihani tu kwako wewe pia ni Mwenyezi Mungu ataka kukujaribu. Haiwezekani wewe ukifaulu kwenye mitihani hii na huko upate mitihani. Hakuna, hakuna ataka. Sikiza, sikiza haya maneno yangu kwa makini. Hakuna, hakuna, mustahili na alf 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 mustahili, haiwezekani. It can't be. Wewe umtii Mwenyezi Mungu na ufeli kwake yeye, haiwezekani. Mustahili kwa alfu alfu mustahili, na haiwezekani, haiwezekani na haitowezekana umuasi Mwenyezi Mungu na ufaulu. Haiwezekani kumtii na ufeli, hiyo haiwezekani. Hakuna alomtii Mwenyezi Mungu akafeli kwa Mungu. Tuko hapa? Hakuna.
Alomtii Mwenyezi Mungu akafeli kwa Mungu, na hayatokea wala haitotokea alomuasi Mwenyezi Mungu na akafaulu kwake, haiwezekani. Na haiwezekani wala haitowezekana atakayedhalilika kwa Mwenyezi Mungu, umdhalilikie Mola wako, umdhalilikie hapa Mola wako, kisha usiwe na cheo kwake yeye. Inawezekana lazima. Man tadhallala lillah a'azzahu Allah, amnyenyekea Mwenyezi Mungu siku zote Mwenyezi Mungu humtukuza. Na haiwezekani wala haitowezekana usimdhalilikie Mwenyezi Mungu na Mungu asikudhalilishe, bali wengine hudhalilishwa hapa duniani kabla ya akhira. Wewe angaliani mfano tunao, ilikuwa mtu kuweza kuweka, ukitaka kuweka picha ya Trump mpaka ujue utaandika nini. Na angalia wewe hapa duniani, wenye kumfanya katuni kijana kitoto hulia, wenye kumfanya atakatupa, wenye kumtukua holo male holo shide hoyo akarusha kwenye dirisha. Subhanallah, jamani, ulimwenguni nataka mazingatio, dunia nataka kuzingatia. We bado hata huyatoka kwenye ile nyumba, nini umeshinda uchaguzi tu, namna gani wadhalilishwa huyu, kila mmoja akufanyia, kila mmoja akufanyia, yani wewe ni kitu, manake huna thamani kabisa. Subhanallah, jamani, nataka tumuogope Mwenyezi Mungu, yataka na'taz billah, tujiproud kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Usijiproud, hakuna kitu kinachostahili kujiproud nacho hapa duniani ila ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillah. Wale munafiqina walisema la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minna qul lillahi al-izzatu wa lirasulihi. Izza lillah, hakuna, haipatikani, hakuna mahala inayopatikana illa lillah. Yapatikana vipi? Bitadhalluli baina yadayhi, kumnyenyekea yeye. Kila ukimnyenyekea yeye wewe wainuka kwake, na kila ukijikua kwake yeye wewe waanguka mbele yake. Ndio hayo ya kupata matatizo bado uko duniani, hatujui akhira itakuwa vipi. Subhanallah, takiwa tumtegemee sana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa tujiproud. Yasikitisha ikawa kuna Muislamu aona kuna kitu bora zaidi ya Uislamu, aona kuna kitu cha thamani zaidi ya Uislamu. Ukimwona namna hiyo, jua hajaujua Uislamu. Lakini lao angeujua Uislamu, wallahi angekuwa haoni kwamba kuna mtu amepewa kitu muhimu zaidi ya kupewa Uislamu, yatosha. Na ndio ukaona wale waliosema wakasemaje, alhamdulillah bi ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Tosha kwa neema ya Uislamu, kwa ni neema yatosha. Lao Mungu hakukupa neema yote, ni kipofu, husikii, huoni, lakini ni Muislamu, tosha. Kwa kuwa wewe umemkubali yeye ndiye Mola wako, wamwabudu yeye, wamsujudia yeye, waridhia hukumu zake, tosha, ilikuwa ni neema. Leo alhamdulillah akakupa kwa waona, wasikia, watembea, wala, wenda, warudi, akakupa na familia, akakupa na hisia cha tamu, ukiona tamu, kikali, ukila ukawasikia. Na watu miskini husukumizwa tu hospitali, hawayui. Wengine humwasha, hawezi kunena, mtu uniwasha, hichi ni kikali, hichi basi twende. Alhamdulillah, shukuru neema hii. At-tahuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Hii tumeizungumzia ni tahara ya nyumba. Haya, tuje hii tahara nyingine, tahara ya udhu. Tahara ni kujisafisha na uchafu ambao kwamba hauruhusiwi kufanya ibada bila ya kujisafisha nao. Na utaona kwamba hili ni jambo taabudi, ingawa baadhi ya wanazuoni wasema ni maaqulul maana, kwamba taabudi ni kivipi? Wewe umekojoa, uambiwa osha uso, osha mikono. Sasa mimi mikojo imenitoka kwenye uso Mahala fulani mmeshaosha kuisha, ndio tukaswali. Kule osha, kisha to oshe uso, uoshe mikono, upakuse kichwa, uoshe miguu. Haya yameingiana nini na kukojoa? Umetokwa na riahi, hata kutamba si sunna. Mtu umetokwa na riahi, si huu mwambie nenda katawadha. Sasa mimi jamanini, kwani mikono imefanya nini? Lakini baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba Nabii Allahi Adam alipokwenda kule ule mti alitumia viungo hivi ambavyo kwamba ni lazima tutawadha: uso kuwekelea, kichwa kuna gogo kulifikiria lile tunda, miguu kufanya nini? Kuendea, mkono kufanya nini? Kushika. Ndio hizi viungo hizi ndio zinakwenda kuchukua ule mti ukala wewe, basi zioshe. Kila ukitaka kuniabudu mimi, zioshe ziungo. Lakini hili ni baadhi ya itihadati ya wanazuoni, hakuna hadithi, hakuna hadithi. Asli sisi tumeambiwa tuoshe. Kuna hikma gani mwenye Mtume ambiwa tuoshe? Faghsilu wujuhakum, basi tuoshe. Lakini subhanallah, huku kuosha hivi viungo ni kama Mwenyezi Mungu atuambia, bana, mimi nataka kuwapa ofa katika huku kuosha. Wewe wajua ukitawadha waona umetawadha tu, lakini hujui kwamba ukitawadha wafuta madhambi kwenye hivi viungo ambavyo kwamba wewe waviosha, na ndio mara nyingi viungo kama hivi ndio kufanya madhambi. Unapotia maji ukasukutua, yatoka yale madhambi yalotendwa na ulimi na meno. Lakini haya ni madhambi sio tabiati, sio madhambi ya manake. Mathalan, kuzungumza maneno machafu yafaa, haifai? Haifai. Lakini umemkosea mtu, kuzungumza tu maneno machafu, wewe umetia story maneno machafu, mfanya kitendo cha ndoa ukanena maneno machafu, yale machafu ya ndoa haifai kuyazungumza. Wewe na mke wako sawa, kufaa kufanya na kwa kunena, manake wengine hawajaliwi na mke wake kunena maneno ya mapenzi, yani watoto wa jambo, amekula, amelala. Sasa ile mwingine ataambiwa na nani? Fungua mbwa. Hata kama una kiemba na ndevu, si makosa baba, mpe maneno tamu mkeo. Mtu na mkewe saa zote, watoto wana neno, wakula vizuri, meshiba, kula nini leo? Oh, kuna chapati. Haya, ulale salama. Sasa wewe na mkeo siku zote maneno ni hayo hayo, hata mama yako na baba yako na ukhti yako na amati yako, mtu aweza kuzungumza naye, lakini mwambie, mpe hisia zako aone, huyu ungekuweko mbele hapa asingenianda. Si makosa, bali waandikiwa thawabu. Kila ukiangusha mistari pale, ile mistari mingine wapata thawabu wewe, maneno yale yale. Sasa maneno hayo hayo ukizungumza na mtu mwingine madhambi. Lakini sasa madhambi haya umemwingilia mtu wewe, sasa haya ndio ukitawadha dhambi zimekwenda. Lakini ati fulani kadhaa fulani, taratibu, hazendi haraka haraka hizo. Ni kama ule upepo kia, kuna uchafu, kuna majiwe yameanguka, kuna na tishu tishu. Upepo kia utatupa nini? Yale majiwe yatakwenda? Hayendi na upepo. Kwa nini? Mazito. Sasa kuna madhambi mengine hayendi na yale maji, lakini kuna madhambi mengine sasa uso, mwanamke amepita na nyudi, wanaonesha haramain, wana madhambi kama haya. Mato kama kuangalia ile kuangalia mwanamke wengine na uangalia kwa kusudia na kuja chago waswa, la ilaha illa Allah. Kuna wengine utembea na testa mwanzo kuliangalia ile dirisha mzeti wa moto. Sasa na watu wakorofi, Mungu atawafua. Akhi na dirisha. Mimi nakumbuka mwali naambia mimi usione wewe uketi nyumba hiyo mimi hubadilika kawa na kina. Mimi na kina ati wanyoka. Kaambia na wewe unanidhibu niandama mimi. Subhanallah. Sasa madhambi kama haya ndio yale huenda ukitawadha hutoka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, innal abda idha tawadda, mja akitawadha, fatamadmada, akasukutua, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asaba bihi bifi, humuondoshea kila dhambi Fanyika na midomo yake, yani maneno kusukupa. Wewe kutupa mai umeyatupa madhambi. Subhanallah, wallahi watu hawajui umuhimu wa kuketi na udhu. Mimi utamini niko zaidi ya miaka 5 hapa, haipati mara 5 kutawadha hapa Shibu. Kitoka nyumbani toka na udhu wangu. Nakumbuka hata siku moja, manake sikuzoea kutawadha msikitini, nilikuja hapa nikaswalisha, kumbe na udhu nilikuwa sina. Na nyie hamna makosa, ni mimi tu. Unajua imamu akiswalisha hana udhu, bora wewe imamu uwe hujui swala yako wewe ni baada ya swala. Na tatizo nini? Nilikwenda hospitali. Nilipokwenda hospitali, kwa hiyo mambo ya kupima haya, sio mpaka upimwe nne, upimwe nne na wapimao sasa maana wake, na alikuwa hakuna corona siku zile. Afadhali sasa corona mtu hakugusi mwili over gloves. Akanishika nikasahau, nikanena mimi nikirudi nitafanya nini? Sasa mimi sikuzoea, nimezoea nikitoka nyumbani hutoka na nini? Na sirudi tena, sivundi tena udhu mimi mpaka wakati kulala. Nikuzoea, kila kitu ni kuzoea. Ukijenga kwenye akili yako wewe upitapo kwa sijapumua. Lakini ukizoea kwamba wewe mpaka ukiingia choni ndo, kwa hiyo umeingia choni na ukitoka choni umetoka na udhu, huvundi udhu. Kama Ramadhani mimi nikitawadha ile asubuhi ya dhuhuri ndo mpaka nimalize kuswali na magharibi, sitawadhi tena. Ni kuzoea. Sasa mimi nikitoka hospitali kule ni adhuhuri, mkia hapa mmesahau, sikuzoea kutawadha msikitini. Kibulani mwaka mmoja nimemaliza kuswali, yo nimeswalisha watu bila ya udhu, lakini haina makosa kisheria. Yaani mimi sikukusudia kuswali bila udhu, sikujua, na nyinyi hamjui kwamba mimi, kwa sababu mwenye udhu hana alama. Sasa mimi nitaiua hapa mpaka ule kwa kumeadhiniwa isha, ule inuka mkajua kumbe ule alipoketizie hana udhu. Tutawaona hapa. Msianze kuwatawadha kwa ajili ya kujulikana mkaswali bila udhu. Sasa angalia faida ya udhu, na nikupe faida kubwa. Wajua udhu ni kinga na mashetani. Huwezi kupatikana na marohani ukiwa na udhu, upepo mbaya kwa ufupi. Huwezi kupatikana na upepo mbaya ukiwa na udhu kabisa, huwezi. Haikupati upepo mbaya ukiwa na udhu. Na ndio katika baadhi ya athari, man asabahu shay'un wa huwa ala ghairi tahara fala yalumanna illa nafsa, mwenye kupatikana na jambo lolote na yeye hana udhu asilaumu mtu, ajilaumu mwenyewe. Sasa sisi tumezoea tukitoka, vipi sister, udhu wanu utakaa na apenda kushikashika mikono ya watu. Mimi husema haya, ukimwona mtu apenda kupeana mikono na wanawake, iwe ile sensa yake iko chini sana. Ukimwona mwanamume huwapa mikono wanawake saa zote, sensa yake iko chini. Maana yake ukiwa sensa wewe kama mwanamke ukidara tu, unajua ile gari betri ikiwa sawa, ukibonyeza ile button unafanya nini? Mshtuko. Lakini ikiwa ni nini? Sasa ndio hapo hapo ukiona mwanamume wewe anapenda, hatungekatazwa sisi kupeana wanawake mikono kwa sababu kujulikana kwamba mwanamume kawaida akidara ngozi ya kike afanya nini? Afyatuke. Sasa wewe ufyatuke, wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mwambia sawa. Hakuna tatizo, tatizo bado sensa yako iko chini. Sengea mtu wa kuboost hiyo sensa ifyatuliwe ipande alam hiyo. Kuna magari mengine ukipita kwa karibu tu alam hulia, si ndio? Kuna lingine mpaka uligonge gonge ndio wale wanaume washikao shikao salimianao salimianao na wanawake. Basi wengine hata utaona ati uhagiana. Hey, baadhi ya uhagiana na mambo salama. Wewe una walaki. Pole. Una walaki, pole. Hapo si kwa kukosa udhu, hapo kwa kukosa janaba, kwa kushikwa na janaba kabisa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tuwe na udhu. Usipende kuvuta vuta udhu. Wewe ukitoka mwanamke akusalimia mwambie salamu alaykum wa barakatuh. Kwa nini? Inni nuhitu an usafiha nisa. Mtume asema mimi nimekatazwa kuwapa mikono, sababu Mtume sensa ya kisasa. Na wewe kama na wewe ni sensa ya kisasa, khalas, inni nuhitu an usafiha nisa. Na ikiwa hakuna Basi kaa juu ya nini? Ya nguo, isiwe hivi hivi live live, ngozi kwa ngozi. Kama kuna budi basi, kama siku hizi si watu siku hizi salimiana hivi na wewe hakuna budi basi mwambie bado corona kwangu iko. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia fa idha stanshaka, anapomaliza mai puani, pale ukitia maji kwenye pua na kutoa, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu bi anfihi. Kuna madhambi ya pua ile kusikia harufu kitu si chako kwa bila sabasi wa pua. Wallahi kuna watu wapita mahala pua zao kama za mbwa, kusikia haraka sikia kibiriani hicho, takiani wewe pita twende zako. Tena wengine na ukutia na salam kibiri hicho. Fa idha ghasala wajhahu, anapoosha uso wake, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu biwajhihi, dhambi zile zinazopatikana na uso. Uso umekusanya mato, masikio na kusikiliza kitu ambacho hakistahiki. Fa idha ghasala yadayhi adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu biyadihi. Kama hiyo kusalimiana na wanawake, lakini sio kupiga barnami, sio kuchukua senti, sio kutia saini ya haramu, kula mali ya haramu, iondoshe huo, regesha senti za watu, piga pandre mali ya umma, nena mali ya kaunti. Sasa mali ya kaunti ndio umeambiwa ufaa kula wewe. Hiyo haifutiki na udhu, utawadha kila siku, haifutiki. Regesha mali ya watu. Umetia saini, kwa hiyo hapa hii title deed si yake, wewe ukatia saini. Nakumbuka mmoja alinipigia simu kufanya kazi KPA, kanambia siku hizi habari ya corona saa ingine hakuna kazi. Sasa mimi hutoka mapema. Je, huwasili senti za haramu? KPA ananiambia senti gani za halali huingia pale? Hela ananiambia senti moja ingiao ya halali ni nyinyi kulipisha watu ushuru, inna sahiba al-maksi fi nar. Mtume anena mwenye kulipisha watu ushuru kwa motoni. Sasa wewe mwanzo nitaia hiyo ya halali, kisha unaniambia hii ya haramu. Haifai katika sharia kulipishana ushuru. Hakuna mambo ya kulipishana ushuru katika sharia. Hizi kanuni tu zimekuwa, lakini katika sharia Uislamu hakuna mambo ya ushuru. Inna sahiba al-maksi fi nar. Ha? Kampuni gani? Sasa salari kula tu, hakuna yetu na mimi. Sasa VAT tutalipa wao, kwani wewe ni khiari? Kwani kuna kitu gani hapa Kenya kina VAT? Pumzi tu. Wewe niambia hapa Kenya kitu gani kisichokuwa na VAT? Pumzi tu. Kiko kitu ambacho hakina VAT hapa Kenya? Hakuna. Fereji kisima ukipima wataka kuwekewa meta wewe. Na ya Mungu pia wataka kumlipisha Mungu VAT. Salala. Ala kulli hal. Fa idha masaha rasahu, akipangusa kichwa sasa, adhhaba bikulli dhanbin asabahu birasihi, madhambi yote yaliyofanya kwa kichwa. Fa idha ghasala rijlaihi adhhaba, ukiosha miguu yale madhambi ya kutoka hapo mpaka Leta House. Ama kwenda kwa gari, hatua zile zile, lile tairi kile likizunguka nazo ni hatua. Umekwenda mahala popote pabaya, yale miguu Mwenyezi Mungu anena hiyo, sanaktubu ma qaddamu, amuisi sura hii Yasin, sanaktubu ma qaddamu. Nyinyi si watu wa kusoma Yasini. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, wana tutaandika kila walolifanya. Wa atharahum, na zile sathi zao. Atharahum ni athari ya miguu kwenda. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kitabu ambacho kiko very clear, very clear. Unaandikwa nini hapa? Mimi sijui kusoma, ni hapa. Kwa hiyo akhira hakuna mwinga. Hapa ndio kuna watu hawezi kusoma kama mimi sasa. Ukiniandikia kizungu sisomi. Mimi ukiniona maneno ya kizungu ndio nimelisikia, lakini ukinipa nisome silisome. Lakini akhira ukifufuliwa tu wewe, ile lugha Mungu atakaonene wewe inena. Kwa kama yule bwana alikwenda kutembea, jamaa wa kwetu alikwenda kutembea uzunguni. Aliporudi sasa ulizwa, hebu tuelezee mambo ya uzunguni.
Sasa kwa wazungu wataka neno lugha gani wewe? Sasa mzungu mpaka asomeshwe kizungu, yeye amezaliwa ni mzungu. Sasa ndio huko akhira, ukifufuliwa wewe waiwa kusoma, waiwa kunena ile lugha itakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi sijui kusoma, utasoma. Hakuna kusomewa huko. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Wewe mwenyewe leo jisomee. Nilikwenda pahala fulani, nilikwenda pahala fulani, nilikwenda na fulani, nilimchukulia fulani. Wewe mwenyewe wajienda. Wewe mwenyewe. Maana nikikwambia mimi utasema ah, bwana hapo si ilikuwa si hivyo. Mimi mwenyewe. Na kitabu utakitoa leo kiwe mwenyewe, ufunguo na wewe mwenyewe, umeweka wapi utauona utatoka wapi. Mwenyewe akidari na mtu. Mwenyezi Mungu asema la yughadiru saghiratan, hakiachi kidogo wala kikubwa huandikwa na wewe mwenyewe. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Utakuta kitabu tayari tolewa hapa kitabu chako. Ngapi sio cheo kintoka wapi? Hapa toka hapa. Alokitia nani utajua wewe. Subhanallah, hatari. Sasa ile miguu ile Mwenyezi Mungu anena sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, hata ile kutembea tutaandika. Fa idha ghasala rijlaihi adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu birijlaihi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Bazzar na qala al-Haythami fi Majma'i Zawaid rawahu al-Bazzar wa rijaluhu muwaththaquna wal hadithu hasan. Hadithi yenyewe yasemaje? La yasbighu al-wudhu'a, hatotawadha mtu akaeneza udhu itakiwavyo, illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, ila Mungu kufutia dhambi zako zilizotangulia. Yale madhambi madogo madogo kwa udhu tu kule ukutawadha henda zake. Muhimu jamani ni kukaa na udhu. Insha Allah taala wiki ijayo tutakuja kuelezea inshallah, hasa tuwe twapenda udhu. Umeona ni sunna udhu kabla ya kula, udhu baada ya kabla ya kulala. Sasa mtu mwingine uliza, sasa ustadh, mtu kama atakwenda kulala na mke wake udhu ule faida yake? Ule udhu ni kwamba wewe utakwenda kulala, yatakao kutokea kule shauri yako wewe, tawadha tu kwa wendao basi. Ule mkisha kupambana, mlipambana mna udhu hamuna udhu, na hakuna pambo zuri kama udhu. Wewe tawadha na mkeo mwambia, mwanzo makeup weka kando, mwanzo nenda katawadha. Oh, akitawadha hupendeza, hung'ara, atakuwa kama atokao saluni. Lakini sisi bibi harusi limekwenda kupambwa, halikuswali siku nzima, halikuswali. Kisha ati mabu baraka hiyo itakuwa hii bro, kuna baraka bila swala. Inshallah Mungu ajalie harusi njema. Je, njema bila swala? Hakuna, Mungu hayapanga mambo mema bila swala. Wenyewe watuambia satabqa fi dairati dhaya ma lam takun sala fi awlawiyatak, siku zote wewe utabaki umepotea ikiwa swala haiko katika first priority, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoweka adhani alinena hayya ala sala, hayya ala falah. Kufaulu ni swala, bila swala hakuna kufaulu, hakuna kufaulu bila swala. Usisikie haiyapangwa hiyo, mtu kufaulu bila swala haitokei, wala hatujaambiwa sisi kila siku hayya ala falah. Hiyo maana hayya ala falah ndio ni kufaulu kwenye nini? Umesikia wewe kwenye hija ukaambiwa hayya ala falah, wakati wa swala. Kwenye zaka usikia hayya ala falah, kwenye zaka hata hawaneni hucha kuonekana wako wa zaka. Saumu umesikia ukiambiwa hayya ala falah, tatabqa fi dairati dhaya, siku zote utakuwa wewe umepotea. Ukimwona mtu mambo yake sege mnege, jua ni swala. Lakini ustadhi, sikosi kuswali. Hukosi kuswali, hukosi kwenda msikitini. Wewe waweza kuwa msikitini lakini uswali wewe. Mtume alimwona mtu msikitini uswali, akamwambia yeye swali fa innaka lam tusalli, swali huya swali. Yule bwana akarudi tena mara pili akaswali, Mtume akamwambia swali fa innaka, akarudia mara tatu, Mtume akamwambia swali fa, akamwambia swali vipi? Akamwambia ungeuliza ungeswali mpaka asubuhi. Uliza uswali vipi, ndio akakuelezea nataka kuswali, fanya hivi, fanya hivi. Ni wengi hapa hawajui kuswali.
Nikisema hapa si lazima nyinyi msikitini, hapa kwenye mitandao. Sio kanena ustadhi, mbona kutuambia sisi nyinyi mashallah maimamu nyote. Lakini yote mtie moyo hapa, angalia kama hatetemi. Siku moja mimi nilimwona mtu swali nikamfuata. Tukimaliza akaniambia, ustadhi, mimi sijui kuswalisha. Nikamuuliza, je, kuswali wewe? Anajua. Sasa kuna tofauti gani kuswalisha na kuswali? Ingawa kupeleka baskeli kuna kupeleka wewe tu na kumpandisha. Unajua wewe kwa wewe unajua kupeleka baskeli, lakini kupakia mtu huwezi. Kuswali mtu kwa mimi swalishe. Sasa wewe ngoja, wewe hujui kuswali? Wewe hujui kuswali? Ah, yeye utaswalisha. Vile vile uswali kwa wewe. Sawa? Unaona? Kwa nini uteteme? Banafi. Hujui kuswali? Taswalisha yeye. Kwa jinsi sasa mbona wewe mwenyewe uswali nalo? Tena wengine wakwambia hivi hivi, unajua surati zangu na wasiwasi.